Vijana wawili ambao walikuwa wana nguvu, wako vizuri kabisa, alikuwa anagawa sadaka Mtume. Hawa wakamuomba sadaka Mtume, Mtume akawaangalia akawaona hawa wana nguvu. Faqal, Mtume akawaambia, in shi'tuma a'taytukuma, mkitaka hii zaka nitakupeni, lakini ni haramu kwenu nyinyi, nitakupeni juoni mnakula moto. Kwa sababu gani? La hadha minha lighaniyin wala liqawiyin muktasib, hakuna fungu la zaka na sadaka kwa mtu tajiri ana uwezo, wala yule mwenye nguvu ana uwezo wa kuchuma, haifai kumpa. Lakini hapa vijana, subiri mwezi wa Ramadhani hapa uone wanavyohangaika kwa matajiri kutafuta zaka. Kijana ana nguvu, na mtu anayetoa zaka saa zingine huyo huyo anamrejea kila mwaka. Nyinyi mnaharibu vijana wa umma, wapeni kazi wafanye, msiwape pesa. Vijana lazima tufanye kazi. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anatuambia katika maneno yake, ma ba'atha Allahu nabiyan, hajawaipo kutuma Allah nabii yoyote, illa shaban, isipokuwa alikuwa ni kijana, kwa sababu akili yake iko sawasawa, mwili wake umekamilika, anaweza kuvumilia, kutahammal chochote kinachomuijia katika njia ya da'wa, anaweza kuvumilia na anaweza kupambana kihoja, kwa sababu akili iko sawasawa. Wala utiya alilmu alimun, na wala hajawaipo kupewa elimu mwanachuoni yoyote, illa wa huwa shabun, isipokuwa anapewa elimu katika umri wa ujana. Elimu inatafutwa katika ujana, sababu akili yako iko sawa sawa. Ewe kijana, ni majukumu gani ya umma unayobeba? Pale tunapoona tunaweza kusaidia sehemu katika Uislamu wetu, tusibaki nyuma, twende mbio. Hakuna wa kubeba ili jukumu isipokuwa ni sisi vijana. Jukumu letu si miziki, si bangi, si kubeti, si kutembea uchi. Jukumu letu ni jukumu la kuangalia dini inafika wapi. Mara ala nabii sallallahu alaihi wasallam rajulun, alipita siku moja mtu, Mtume akamuona ni jinsi gani ana nguvu kijana huyu. Masahaba wakasema, lau yule hizo nguvu alizokuwa nazo na miraba aliyokuwa nayo akiitumia katika njia ya Allah itakuwa ni vizuri sana. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in kana kharaja yas'a ala waladihi sighara, ikiwa huyo kijana ametoka anaenda mbio kutafuta chakula cha watoto wake waliokuwa wadogo, fa huwa fi sabilillah, yuko katika njia ya Allah. Usijibweteke kijana, ndiyo muda sasa wa kukimbia, usiwe Mario. Mtume akaendelea kusema, nikiwa anatoka ili kutafuta chakula cha wazazi wake wawili ambao ni vikongwe, fa huwa fi sabilillah, yuko katika njia ya Allah, toka. Wa in kana kharaja riaan wa mufakhara, ikiwa anatoka na yale na kitisheti kimembana kwa ajili ya kujionyesha kuwa ana nguvu, fa huwa fi sabili shaitan, huyu yuko katika njia ya shetani. Vijana wangapi tuko katika njia ya shetani? Qala al-Hakimu Tirmidhi, al-Hakimu Tirmidhi anasema salahul fityan fil ilmi, kutengemaa vijana kuko katika elimu, ni lazima tusome. Utawaona vijana wako kwenye kikundi wanakiita cha Kiislamu, wako mbio kwenye mambo ya hamasa, mambo ya kuonekana, wako mbio, wako mbio, utapita huku atafanya nini? Muone katika darsa yupo kijana, hayupo. Unajidanganya, unajidanganya, huwezi kufanya chochote pasina elimu. Qala Malik bin Dinar, anasema Malik bin Dinar, innama alkhairu fi shabab, hakika kheri iko katika ujana.